Kuu ya siku. Kizaazaa kilizuka katika hospitali ya Embu Level 5 baada ya familia mbili kuzozana kuhusu kumzika mtoto wa miaka 3 aliyefariki katika njia tatanishi. Mwili wa mtoto huyo ulipatikana mto Rupingazi siku 4 zilizopita baada ya kuripotiwa kupotea. Huyu hapa Fatma Bugu na kisa hicho.
Ndivyo hali ilivyokuwa nje ya hospitali hiyo, familia mbili zikizozana kuhusu safari ya mwisho mtoto huyo miaka 3 ambaye sasa yumo katika makafani ya hospitali ya Embu. Mamake mtoto anataka mwili kufanyiwa upasuaji ili kujua kilichosababisha kifo chake.
Babake huyo kijana, babake mtoto wangu alikufa. Sasa juu babake alikufa, wakamchukua huyo kijana akiwa mdogo Aziz, na huyo babake baba mtoto wangu walikuwa marafiki. Sasa wakamchukua wakalea babake mtoto. Sasa ndio maana wanasema mtoto wangu ni Muislamu na si Muislamu.
Mkazamwana anamaanisha hivi: baada ya kufa kwa bamkwe, mumeo alipata malezi kutoka kwa rafikie babake, tumuite babake wa kambo, familia ambayo ilikuwa ya Kiislamu. Sasa familia hiyo inataka mtoto huyu ambaye ni mjukuu wao wa kambo kuzikwa Kiislamu.
Wakati huo hata mtoto alipotea, tulitafuta mtoto na hawa tulikuwa pamoja. Na jana wakakunja bila kuniambia. Wakakunja watalisiwe mtoto, watolewe mtoto waende wakasike. Unaona? Na mimi sikujua. Nikifika hapa mimi nikakuta hiyo kesi.
Kulingana na familia hiyo ya kambo ni kuwa hawakuwa na nia wala haja ya kuchukua mwili huo na kuuzika kisiri kama inavyodaiwa ili kulipia upasuaji wa maiti kubaini chanzo cha kifo hicho.
Mtoto ametolewa, kuna sehemu za mwili hana. Unaona? Kama sehemu za siri hana. Kuna mashimo mawili hapo, si kama ni figo kwa tolewa hatujui. Sawa? Kuna shiki moja imekatwa. Unaona? Na hatujui kama na macho tunaona kama hakuna. Sawa? Hiyo ndio tunajua. Hiyo ndio tulitia shaka tukasema postmortem ifanywe.
Kukosekana kwa viungo vya mwili kunasababisha sintofahamu hiyo, mgongano wa familia hizo ukilemaza shughuli nje ya lango kuu la mochari. Ilichukua hatua ya umma kutawanya vita hivyo. Fatma Bugu, NTV.
Mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba familia